Mwanamuziki Koffi Olomide sasa ametimuliwa nchini Kenya na mashabiki waliomtarajia Bomas kwa
Trust me, the
aliwekwa kwenye ndege ya kuelekea Kinshasa dakika chache kabla ya saa 6 mchana. Hatua hii inafuatia tukio ambalo alinaswa kwenye kamera akimpiga teke mmoja wa wachezaji wake.
Masaibu yake Koffi Olomide yalianza punde alipowasili uwanja wa JKIA aliponaswa kwenye kamera akimpa mmoja wa wachezaji densi wake teke. Baadaye alijitetea akikana madai hayo, lakini Wakenya mitandaoni hawakumpa nafasi ya kupumua. Hatimaye mkono wa sheria ukaanza kazi mida ya jioni, mipango ya kumkamata ikitokota. Alikamatwa nje ya studio za kituo kimoja cha televisheni baada ya mahojiano na kuzuiliwa kituo cha polisi cha uwanja wa JKIA.
I had actually called for the passports with anticipating to ask for a cash bail because the offense that he is allegedly said to have committed was not demonstrated to us because there was no complainant and there was no facts before us, there was no charge sheet, and we thought it was a trivial issue that was going to be resolved given the magnitude of the personality or persona that this man is.
Wakili wake ametishia kuishtaki serikali kwa kukiuka haki za sio tu Olomide bali pia wasichana watatu wa bendi yake ya Kosha Lata waliotimuliwa naye.
To put three women in cells who had not committed crime. If one of them is alleged to have been beaten, then why not make her the complainant, take a statement from her, and call her as a state prosecution? Why put all of them in jail? And those who are fighting for gender, why have what we call derivative gender, fighting on one side for gender and leaving the other side?
Olomide alipangiwa kuwatumbuiza mashabiki ukumbi wa Bomas hivi leo, tikiti zikiuzwa kati ya shilingi 3,000 na 10,000. Lakini sasa itabidi mashabiki watafute maeneo mengine ya kujitumbuiza. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, familia iliyohusika ya jamaa ambao walifariki katika ajali huko Salgaa Ijumaa wiki iliyopita imewazika katika kaunti ya Nyeri. Watu hawa watano ni kati ya watu 7 waliofariki katika ajali hiyo. Mwanahabari wetu Nico Mbua anaarifu.
Huzuni ilitanda katika kijiji cha Iruri, kaunti ya Nyeri pale watano kati ya watu 7 waliofariki katika ajali ya barabarani huko Salgaa, kaunti ya Nakuru walikuwa wakizikwa. Charles Kibira, mkewe Gladys Mukuhi, mwanao Gerald Munyi na mke wake Ann Wambui pamoja na mtoto wao wa miaka 2 walifariki walipokuwa wakielekea Eldoret kutoka kwa mazishi ya jamaa huko Nyeri.
Black spot ni lugha ya shetani. Kama mahali inaua watu kila wakati na imekuwa black spot, why can't that place be changed na jina ikuwe ni mahali ya Mungu?
Wacha serikali yetu ichukue kifo cha ndugu zetu kama cha mwisho katika barabara ya Salgaa.
Gari walimokuwa wakisafiria liligongana ana kwa ana na lori Ijumaa wiki iliyopita. Viongozi na familia sasa wanadai chanzo cha ajali hiyo ni hali mbovu ya barabara.
It is very unfortunate kwamba tumepoteza hii familia na mambo imefika mahali imefika.
Na ndipo nawaomba waendeshaji magari, tafadhali, let us not insist on being right, let us try to use our common sense.
Kenya mzima zile tunaita black spot ziko na answer. Salgaa kuna answer.
Wote walizikwa katika kaburi moja. Inadaiwa kuwa wakati wa ajali hiyo gari hilo lilijaribu kupita lori na kukutana na lori lingine ana kwa ana. Nicholas Mbua, KTN News.
Na Mola aweze kufariji familia ambazo zilipoteza wapendwa wao. Na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameshutumu vikali mauaji ambayo yalifanyika Alhamisi wiki hii, ambapo inadaiwa kuwa polisi waliwaua washukiwa wawili ambao wanadaiwa kuwa ama kuhusika na kundi la kigaidi. Joho anadai kuwa serikali inatumia kisingizio cha ugaidi kuwaua watu ambao si magaidi.
Tutazungumza na wananchi, kama ni maandamano, kama ni kuenda mabarabarani, kwenda kusema tunataka suluhisho. Hakuna dunia ambayo haina uhalifu, lakini kuna njia za kudili na uhalifu. Hata kama kuna mtu ni mbaya katika society, iko njia ya kudili naye. Huwezi tu utaua watu wangapi? Sasa leo hii Kisauni hii leo Baina ya leo na jana usiku na leo kuna watu wanne wamepigwa risasi.
Chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu kimewachagua viongozi wapya ambao wametishia kugoma mwezi Septemba iwapo serikali haitatekeleza makubaliano kati yake na wafanyikazi hao. Makubaliano ya mwaka 2013 hadi 2017. Dr. Wasongo Opio ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Maseno alichaguliwa kama katibu mkuu. Dr. Opio alipinga matakwa ya tume ambayo inasimamia vyuo vikuu kuwa wahadhiri wote wanatakiwa kuwa na shahada za uzamifu, yani PhD, kufikia mwaka 2018. Opio anachukua wadhifa huo kutoka kwa Profesa Muga Kolale ambaye alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa UASU. Muungano huo pia ulitaka Wizara ya Elimu kufanya mashauriano nao kuhusu visa vya shule kuteketezwa.
The Ministry of Education should consult the cream de la cream of this society, because dons are the ones who know the problem. This unrest in secondary schools, I expect dons to be consulted so that we give the principals advice how they should manage students.
Na bodi ya hazina ya kitaifa ya fedha za uzeeni NSSF imesema kuwa itahakikisha inatoa mali ya hazina hiyo kote nchini. Akizungumza mjini Mombasa, mwenyekiti wa bodi hiyo Gideon Dabuki akiandamana na katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli amesema mali yote ambayo imenyakuliwa na watu binafsi itachukuliwa ili kutimiza matakwa ya wastaafu. Bodi hiyo ilikuwa imezuru eneo ambalo lilikuwa limenyakuliwa na kujengwa ukumbi wa burudani.
This land was bought by NSSF early 90s, and then it was leased to private people. And now we have it back in our hands. We are planning for it. We are planning what to do with it. And very soon, work is going to start in the land. We will start with fencing round to make sure that it is secure.
And I want to warn those people who might think they will come back here. And I want to swear on behalf of workers as an elected workers leader in this country that that will be over our dead bodies as workers. Nobody should dream that he will be able to come back here even if he has money. And nobody will allow, or even if he's in a position of influence. Because the Kenyan worker who doesn't know MCA, who doesn't know member of parliament, who doesn't have anybody to protect him, he knows that his pension or what he will get after so many years of working is at NSSF. And it is our duty as both employers, representative, government, and us to protect this land.
Na mtazamaji, kuishi kwingi ni kuona mengi, lakini kwa wakati huu huo msemo hautakuwa wa kweli kwa wazee. Haya ni matamshi ya mwenyekiti mwenza wa kitaifa wa kamati ya uendeshaji chama cha Jubilee, Dr. Noah Wekesa. Wekesa anamtaka seneta wa Kisii Chris Obure kujiondoa siasani. Alimtaka seneta Obure ashughulikie masuala ya jamii yote ya Kisii kwa kimakini na amakinike anapozingatia siasa za Kisii. Wekesa alisema haya katika hafla ya mazishi katika eneo bunge la Bobasi.
Na Bwana Chris, mimi nasema kama mzee, kama rafiki yako, usichoke kufanya hiyo kazi, kwa sababu hakuna kitu mnaweza kufanya ati kuleta vyama pamoja ama kuleta Waluhya pamoja ama Wakisii pamoja, usiwe na utata. Kuna watu wengine watakuoposi wewe kabisa, vile wanatuoposi sisi tukileta vyama pamoja tuunde chama kimoja. So you continue with that.
Na mbunge wa Rongai Raymond Moi amesisitiza kuwa atawania ubunge katika tiketi ya KANU katika uchaguzi mkuu ujao, wala hatakubali kushinikizwa kuhamia chama cha Jubilee. Raymond aliyekuwa akikagua ujenzi wa daraja huko Rongai katika kaunti ya Nakuru amesema kila mmoja ana haki ya kuamua chama atakachokitumia katika uchaguzi mkuu ujao. Kumekuwa na juhudi za wakuu wa Jubilee kuvitaka vyama tanzu kuvunjwa ili kuwa na chama kimoja na kupambana na muungano wa CORD mwaka ujao.
I'm in KANU, and I ran on a KANU ticket 2013. I was on a KANU ticket 2007. I will be on a KANU, I will be running on a KANU ticket 2017. I'm not changing my party. I'm not joining JAP, but I'm still going to be in government because I support Uhuru Kenyatta as our next president. So this notion that is being thrown around that KANU is part of the opposition, it is merely a gimmick.
Seneta wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amesema kuwa atahama muungano wa Jubilee endapo CORD itamteua Kalonzo Musyoka kuwa mgombea wake urais katika uchaguzi mkuu ujao. Alikuwa akizungumza katika mazishi ya babake mbunge wa Mavoko Patrick Makau huko Kaloleni katika kaunti ya Machakos. Mwanahabari wetu Nick Wambua anaarifu.
Mwenyekiti wa chama cha Wiper David Musila alikuwa wa kwanza kutaka CORD kutangaza wazi ni nani atakayepeperusha bendera katika uchaguzi wa mwaka 2017. Ila sasa inaonekana suala hili linazidi kuandama mrengo huo kwa masuala ya ni nani atakayewania kiti cha urais. Wanaposimama ukumbini wote watatu, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, kila mmoja anahisi ana uwezo wa kuiongoza CORD kwa ushindi. Ukambani, macho yote yakaangazia Kalonzo Musyoka.
Na mimi najua Kalonzo can be a good president for the Republic of Kenya. Na mimi nimejua kwa bunge, nimekuwa kule kwa bunge, nimeona Kalonzo, he found me there. I know somebody who can make a good president, the most experienced people who can lead this country to greatness.
You have seen the unity of purpose ya familia ya Wanakodi.
Seneta wa Nairobi Mike Sonko pia alitoa kauli yake kwa masharti.
Lakini mimi ningependa kusema hivi, for the sake of community, kuna mama anasema rudi nyumbani. Mkitaka nirudi nyumbani, Kalonzo akuwe flag bearer ya CORD, hapana kwa support mtu mwingine.
Songa aliposema anataka kuwa gavana wa Nairobi, wenye Nairobi walimwambia songa kando, wakaleta mtu yao. Na mimi nakwambia ndugu yangu, songa karibu na Kalonzo. Sisi tunamheshimu, sisi tunamwamini, and he's a great team player.
Ilivyo kwa sasa, CORD ina kibarua cha kuamua atakayepeperusha bendera yake katika uchaguzi mkuu ujao, kwa misingi kuwa wahusika wote wanasema wana uwezo wa kufanya hivyo. Nicholas Wambua, KTN News.
Zaidi ya wakuu 300 wa shule pamoja na washikadau wa elimu katika kaunti ya Tharaka Nithi wameshirikishwa katika mafunzo spesheli kabisa ya jinsi ya kukabiliana na visa vya uchomaji wa shule ambavyo vimekuwa vikigonga vichwa vya habari kwa siku za hivi karibuni.
Somebody said that fires were used as a sign. Everybody in Kenya is concerned because we know all of us put together can put an end. When you go back to your school, train your staff. When you
For this crime of arson to be executed, there is aspect of planning on the part of the students. You know, the one they are planning, the two, they are raising funds to go and purchase fuel. The three, they are going ahead with their planning, and this information is not really getting to the school management, the administrators. We felt that there is a gap. Why is this information not trickling to the management? And so we felt we need to empower them on aspects of intelligence gathering.
Kuna hiyo kesi ya businessman mwenye anauza cake, amebake na unga na bangi. Huyo ni mzazi labda, huyo labda ni mwalimu, labda hata mwalimu ako na knowledge na amepea huyu businessman ruhusa ya kuuza hizo cake akijua ziko na bangi ndani. Kwa hivyo kwa ufupi ni jukumu ya kila mmoja wetu.
Na mtazamaji, hapo jana wakulima, wafugaji pamoja na mashabiki wa maonyesho ya mifugo wamejionea vioja vya maonyesho ya urembo ya ng'ombe. Mwanahabari wetu Lofty Matambo alihudhuria maonyesho hayo katika uwanja wa maonyesho wa Jamhuri hapa jijini Nairobi, na huu hapa uhondo wa hafla hiyo.
J16, J17, J40 na J44. Ng'ombe wa maziwa aina ya Ganzi tayari kuwazubaisha majaji walio tayari kukagua Ili kumpata mshindi wa mwaka huu. Ni mshindi wa maonyesho ya urembo ya ng'ombe, ng'ombe anayetesa anga labda kwa tabasamu usoni, mwonekano wa kiwele na matiti, ngozi laini na umbo pia atatuzwa. Sawia na onyesho la urembo la binadamu, hayawani hawa pia watalazimika kutembea. Atakayechoka atalazimishwa ili shughuli ifane. Kulingana na majaji, miguu pia ni kigezo cha urembo kwa ng'ombe. Mwenye matege hawezi kamwe kushinda. Kuna vitengo vingine kama hiki cha ng'ombe watatu wa baba mmoja kujinadi. Wote watatu wanafaa kufanana na kuwa na afya na urembo machoni pa mtazamaji. Aina zingine za ng'ombe kama Friesian na Jersey pia walishiriki. Lakini katika shindano hili la ganzi lililotia fora, mshindi alipatikana na kutuzwa. Kiwele safi, madaha yapo, miguu iliyonyoka na kupuliza marashi katika waridi ni uwezo wake wa kutoa maziwa lita 48 kwa siku. Msaidizi wake akapata taji ya rangi nyekundu na dhahabu, ng'ombe aliyetoka Kitale kwa wakulima wa Agricultural Development Corporation. Haya, wakati mwingine umwonapo ng'ombe, mpe heshima ya urembo wake. Ni kweli chanda chema huvikwa pete, na ng'ombe aliyeonyesha urembo zaidi amevikwa taji. Kesho katika eneo hili hili itakuwa ni zamu ya kondoo na mbuzi kuja kuonyesha madaha na urembo wao ili waweze kuvishwa taji. Lakini la ziada na la mno ni wakulima na wafugaji kujifunza mengi kuhusu kuwatunza wanyama wao ili waweze kuwapatia mazao hata zaidi. Lofty Matambo kutoka uwanja wa maonyesho wa Jamhuri.
Basi mtazamaji, tuangazie makala ya Mirindimo, ambapo katika makala ya Mirindimo wiki hii mwanamke mmoja huko Migori azua rabsha baada ya kugundua mumewe alikuwa akishiriki mapenzi ya kando. Na wakati huo huo, naibu wa rais William Ruto amewataka wenyeji wa Kamagut huko Uasin Gishu kutambua kuwa cheo chake ni kikubwa. Mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa anaarifu.